Tuesday going on.
Yes.
Mtoto ya John Mbadi ndiye anakuwa frontline.
Yes.
Mtoto ya nani?
Nakhumicha katikati.
Huyu mkubwa wa polisi.
IG.
IG Koome.
Yes.
Mtoto yako ndiye anafuata ya Mbadi.
Yes.
Unaona mtoto ya Karao, mtoto ya OCS ndiye watakaa mbele line hivi.
Yes. Yes. Yes, hapo mbele.
Alafu nyuma.
Na kila mtu unajua ama MPs na ama Karao wanajua watoto wake.
Yes. Yes.
Ukiona mtoto yako piga risasi.
Yes, piga risasi.
Piga. Uwa mtoto yako.
Yes.
Ukimuua tutamleta wabungei pia.
Wabungei.
Yes.
Tutaleta huyo mtoto yako ashikwe huko.
Yes.
Hakuna noma. Na bado tutaproceed na nini?
Hakuna.
Na stage.
Yes.
Sasa tunataka kusema hivi.
Yes.
Wale wako form 4 wakikuja tu hivi, wakikuja kama hiki kitu bado na proceed, watakuja kujoin hii group.
Yes. Wakifunga shule.
Sababu gani? Wakimaliza shule wanataka kazi.
Wako midterm, wanakuja hii wiki.
Mtoto wa Nakhumicha, mtoto wa Oscar Sudi, mtoto wa
Yes. Yes.
Murkomen.
Osoro, mtoto wa Murkomen, mtoto wa hata huyu president wetu anaitwa Mr.
Yes. Yes. Yes.
Ruto.
Yes.
Huyu msichana yake anapenda TikTok.
Salim.
Salim the same road tunaenda naye kwa barabara.
By force tunamwendea State House.
Sikudanganyi.
Yes.
Sasa saa hii polisi akiua ameua mtoto yake.
Ya president, ama mtoto wa president.
Unasikia?
Yes.
Minister huyu nani Kimani Ichung'wah akisema sisi tuko njaa, aseme tu mtoto yake ako njaa.
Yes. Yes.
Na tunajua vile tutatumia watoto yao.
Vizuri.
Juu sisi ni watoto wa maskini na wale wako na pesa, wale ndio watasupport hii kitu na pesa yao.
Yes. Yes. Yes.
Ndio hiyo tunakula pesa
Yes. Yes.
Tutatumia pesa ya Ruto indirect.
Yes.
Tutatumia pesa Kimani Ichung'wah indirect.
Yes.
Tutatumia pesa ya Osoro indirect.
Yes.
Juu hapo katikati utapata hata boy moja anapenda mtoto yake.
Yeah.
Na mwambia ende ulete pesa tununue naye maji, bado ni pesa yake.
Msichana
Na Mutua utamwambia nini Mutua?
Hebu ongea.
Ni mjinga kama Osoro.
Okay, wana Gen Z, niko na swali ingine.
Alfred Mutua utamwambia nini?
Okay, nimeona kuna WhatsApp group mmeform na saa hizo almost inaelekea 500K people wenye wamejoin, naona mna coordinate
Yes, yes.
Ndio hiyo.
na I think kuna nimeona hapo kuna wenye wameleta ma ideas like kuna walkie talkie. Walkie talkie ni app. Wachana hii ya polisi. Kuna app ya walkie talkie. Naona wanaishare hapo, wanawaambia kila Gen Z ambaye ako kwa group akae na walkie talkie ambaye sasa watakuwa wana coordinate nayo wakiwa pale tao.
Yes.
Yeah, ukidownload ni hautumii data.
Yes.
Bora tu ufungue na yule afungue na yule afungue, mnakuwa connected wote. So mtakuwa mna cooperate without any problem. So nawauliza, do you think hii ita outsmart polisi na itafanya at least mkuwe successful on Tuesday?
Polisi wako nje.
Asante sana.
Polisi wako
Do we think?
Mimi bado umejua unaniuliza swali na hujui mimi ni spokesman ya polisi.
nje.
Do we think?
Wananipigia simu. Wananipigia simu na mimi niko kwa chama mbili. Mimi niko side ya polisi na bado niko hapa.
Na support Gen Z. Gen Z.
Unaona? Nataka kumwambia Wakenya hivi. Kudeal na mtu amesoma ni kitu ngumu sana.
Kabisa.
Hey.
So kwa hivyo Mr. Songa Songa ukisema watu wamesoma unamaanisha polisi ndio wanadili watu wamesoma?
Dangerous. Kabisa, kabisa.
Unaona polisi ndiye the reason nilikuwa najua utaniuliza hiyo swali. Hiyo ndio reason why nilisema mtoto ya Karao atakuwa mbele.
Yes. Yes. Yes.
Akiua ameua damu yake.
Yes.
Na tena to make it worse, anaua damu yake na IPOA ako na yeye.
Yes. Yes.
Lakini ni songa songa nitanyamaza.
Yes.
Unasikia hapo?
Yes.
Sasa hiyo kuna vitu zingine huwezi sema kwa hewa.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kuna vitu zingine huwezi sema. Lakini we ni kijana, wewe hauna kazi, kujeni utuokoe Kenya.
Yes.
Tumechoka. Osoro tumechoka. Osoro.
Kuje tuokoe Kenya.
No, sorry.
Kujeni tuokoe Kenya. Mimi someni historia sana ya Afrika.
Yes.
Hatuwezi kuwa slave kwa country yetu.
Yes.
Na nataka ya mwisho.
Yes.
Ya mwisho. Alafu nauliza swali. Ya mwisho. Nataka kumwambia foreigners.
Yes.
Foreigners this time round wajipange.
Ujipange.
Wahindi.
Wakenya wameamua na kitu moja.
Umeamua.
Hujawahi iona hii kitu kutoka 1963 hadi leo hii umeona 2024.
Yes. Yeah.
It means
Revolution.
Sasa wanaona.
hii kitu inakuja si poa.
Hiki.
Foreign.
Sababu gani?
Yes.
Foreigners wanasikia poa kuliko Wakenya.
Foreigners.
Aje. Wasaudia wanaishi aje?
Foreigners.
Unasikia?
Bana, sisi tunaishi.
Songa, enda polepole tu.
Mrwanda anakuwa tajiri kuliko.
Foreigners wanasikia poa kuliko Wakenya.
Hai, aje.
Unapata Mkenya hawezi vaa hata suti.
Lakini Mrwanda amevaa.
Mkongo amevaa suti.
Hey.
Mrwanda anauza chai na suti.
Sudanese anaishi nini?
Unasikia?
Bling bling, Sudan na
Mrwanda anauza chai na suti.
Bado
bling bling.
Unasikia?
kawa na suti.
Nataka kumwambia leaders yetu. Kongo, Mkongo alipigania Kongo yao, ukweli ama si kweli?
Ukweli.
Kweli.
Yes.
Sudanese alipigania Sudani yao.
Sudani yao.
Mpaka sasa hivi.
Rwanda ni hivyo hivyo.
Yes.
Ndio hiyo.
Nigeria ni hivyo hivyo.
Yes.
Hiyo ndio advantage wa Nigeria wanachukua, wanakuja, wanapewa wasichana yetu pesa, wanalala nao alafu wanaoa na hakuna kitu,
Yes.
Hakuna mali wanatupea.
hakuna mahali kesi inaenda.
Ndio hiyo.
Hapa Kenya tuna wanaume.
Wa Nigeria, wa Nigeria.
Nataka kumwambia Wakenya hivi.
Mwambie.
Enough is enough.
Is enough.
Yes, enough is enough.
Wachane tukufe njaa hapa Kenya yetu.
Yes.
Oga, mko na shida
Hebu niulize swali.
So Mr.
this time round.
Songa Songa, tukimalizia, tunaona kwa mitandao inasemekana watu wenye wako against Gen Z, especially watu wako against Gen Z ni watu wa UDA, wabunge wa UDA wanasema hii Gen Z inakuwa supported na Mheshimiwa Deputy Rigathi Gachagua.
Uongo.
Inaweza kuwa ni uongo kweli?
Uongo! Uongo! Ai, uongo!
Alisikia wapi?
Kataa, kataa, kataa.
Asante sana.
Yes.
Alisikia wapi?
Kataa.
Revolution.
Unajua mimi ni na kujibu.
Fourth. Yes.
Yes, mjibu.
Na kabla nijibu mimi naombanga Mungu kwa moyo wangu.
Yes.
Nasema Mungu nipe answer.
Yes.
Na hii answer nikujibu, Wakenya wote wengi watakubali naye.
Yes. Watakubali, yes.
Sasa wacha nikujibu.
Jibu.
Umesema Gachagua ndiye yani mbwembwe.
Ndio sponsor.
Mbwembwe.
Inasemekana, sijasema mimi ndio nasema inasemekana.
Mbwembwe. Inasemekana mbwembwe.
Yes.
Ati Gachagua ndiye sometime anafanya nini?
Ana sponsor Gen Z.
Uzuri ya Gachagua 100% mtu anasema kweli.
Yes, angesema.
Gachagua, Mungu akusaidie hapo.
Gachagua
Angesema.
Sijawahi kusupport lakini kusema kweli kwako Mungu akusaidie.
ni huyo.
Lakini si ati tunamtaka.
Hatutaki.
Juu nasema hivi.
Eh.
Mtu yeyote wa UDA.
Gachagua pia ni binadamu.
Yes.
Yes.
Na Gachagua ako na watoto.
Yes.
Ndio hiyo.
Akisupport mtoto yake ni mbaya na mtoto yake kwa university.
Si mbaya.
Ajibu hiyo kwanza.
Ajibu.
Nasema Gachagua ako na mtoto.
Yes.
Na wengine wanasema blood is thicker than nini? Water.
Water, water.
What?
Unasikia? Mtoto ya Gachagua ako na blood.
Yes.
Unaona? Hatumii water, water anatumia tu kidogo. Unaona?
Yes.
Sasa akisupport mtoto yake ni mbaya.
Kuna shida.
Aende support Kimani Ichung'wah ile na dharau Gachagua. Na kuna mtoto ako campus ile support.
Na Kimani hana mtoto.
Yo, yo.
Eh?
Kimani hana bibi,
Ama MPs wengi wao walipiga yes.
hawana bibi.
Wana hata mabibi.
Yes! Hey, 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 hey.
Kwanza Osoro kwanza hawa.
Wengi wao wanakula kwa hoteli na wanalala kwa hoteli.
Hey. Yeah, toboa.
Kwa gari wanalala kwa gari.
Na
Toboa.
Yes.
tunawajua
Hey.
Wengi wao wajaoa.
Yes.
Yes, ukweli.
wauni
Osoro mmoja.
Ndiye kama hawa, unaona hawa vijana, unaona hawa wako na wazazi wao wote.
Yes.
Ndio hiyo.
Yes, tuko na wazazi.
Tuko na wazazi.
Hujawahi, niliona kitu mtu akisema na najua watatoa comment na uniwekee hivi.
Yes. Yes.
Weka.
Usione wanasema hao watu wa Jacaranda watu haribu. No. Si watu wa Jacaranda ni wabaya.
Yes.
Watu wa Jacaranda ni wa Kenya.
Okay.
Na watu wa Jacaranda wanaumia vile wengine wanaumia.
Sisi ni vile watu wanaumia.
Watu wa Jacaranda walisomeshwa na mabibi zao,
Yes.
Yes.
sio mabibi ya msori, na mama zao na baba zao.
Yes. Yes.
Hata hao watu pia ni binadamu.
Binadamu.
Mimi nikiona kitu poa inakuja, sababu gani siwezi join?
Yeah, ah, karibu, karibu.
Watu wa Jacaranda wanaona hii kitu poa inakuja, let watu wa Jacaranda wa join.
Wacha tuingie.
Yes! Karibu, karibu.
Na kitu nasema, nataka kumwambia watu wetu wa Jacaranda,
Yes.
Yes.
pale ukienda kuna rules and regulation.
Yes. Kabisa.
Usiende pale kichwa ngumu uharibu.
Yeah, karibu.
Ni ukweli, mwambie analimwa akiharibu.
Usiende pale uharibu.
Yes.
Kama uko na idea, we are in democracy, utapewa nafasi.
Yes. Yes.
Ukipesa sasa ile siku ya kupanga maandamano, kama kidi Songa Songa Secretary General,
Yes.
Yes.
Ya polisi.
siku ya kupanga maandamano wanipee, nitapanga vizuri sana.
Yes. Yeah. Karibu.
Juu nitasema nini?
Yes.
Yes.
Nita tweet. Ukijua the following day, tuma jina yako na kazi baba yako anafanya.
Yes.
Nataka watoto wa polisi wote, kama ni Kisumu, na wanakaa mbele na wanakaa kando na wanakaa nyuma.
Yes. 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 Sema jina yako ya Twitter.
Akipiga risasi na kando inashika mtoto wa polisi.
Yes.
Akishika na mbele inashika mtoto wa polisi.
Yes.
Akipiga na nyuma na mtoto wa polisi.
Yes.
Katikati hapa ni watoto wa raia kama sisi.
Na watoto madaktari.
Na tutavuka.
Yes. Sema jina
Asante.
na wana.
yako ya Twitter. Jina.